Ibada yote iwe kuimba tu. Mungu awabariki. Tukae. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi yetu mengi. Amen. Na basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ni siku njema. Mimi sio mgeni mahali hapa, nishafika mara nyingi sana. Japo naona sasa hivi kanisa limekuwa kubwa zaidi. Mungu abariki. Nawafahamu wengi tu, wengi nawafahamu. Nisipoteze wakati mwingi. Naitwa Obed Yahira, niko pale Frelimo kama alivyosema mchungaji. Yote aliyosema ni sawa, lakini pale kanisani pamoja na kuwa mzee wa kanisa, ni mlezi wa wanavyuo waliookoka wanaosali pale katika manispaa yetu ya Iringa. Haleluya. Amina. Kwa hiyo baadhi nawafahamu kina Veneranda, nawafahamu, huwa walikuwa wanakuja kutembelea pale kutoka Mkwawa na wengine wengine nakumbuka. Amina. Lakini pia nimeoa na mke mmoja na watoto watano. Asante. Kama alivyosema mchungaji, Mungu abariki, ibada yenu ni nzuri, nimeipenda. Kila ninapokuja nakuta mabadiliko makubwa. Nakuta mabadiliko makubwa. Kanisa linasonga mbele sana katika mambo mengi. Na amegusia kwamba tuna kambi la Kuski pale Frelimo. Kwa ningeomba hapo mna kwaya nyingi. Nadhani si ombi sasa, ameshatoa kibali mchungaji, ni swala la kuja, si ndio? Ni swala la kuja pale, tunajifunza vitu vingi. Nadhani utafurahia ukifika. Lakini pia kipekee pale Frelimo tuna mpango wa kuandaa concert ya Praising Team. Kwa hiyo Praising Team yenu nimeipenda. Natoa mwaliko kabisa wa awali. Haleluya. Ya mje pale tuungane, tutafanya vizuri. Mungu awabariki sana. Basi mchungaji na mama mchungaji au mama askofu wote wanawasalimia pale. Wametuma, yani sio zile za kusema kwamba unaenda basi, yani amesema rasmi kwamba wasalimie watakatifu wa Ikonongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini pia nimesema nimeoa, ningekuja na mke wangu, ila yeye sasa hivi amesafiri huko Dar es Salaam. Kulikuwa na shughuli ya harusi, baadhi ya ndugu zetu wanaokaa kule, basi yeye ameenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pamoja na ile wiki la Kuski, tutakuwa na mkutano wa nje pia. Tutakuwa tunakuwa ndani, alafu baadaye jioni tunakuwa na mkutano wa nje. Unakuwa mle mle ndani kwenye fence. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Basi Mungu abariki, tuendelee kuombeana. Amina. Basi tumekuwa na ibada nzuri kama mchungaji alivyosema. Najua Jumapili ni siku ya kufurahi, ni siku ya Bwana, si ndio? Kwa hiyo uimbaji nao una sehemu yake katika ibada. Na sasa baada hapo ni wakati ambapo tusikie neno la Mungu kwa ajili ya kuhitimisha kadri tutakavyokuwa tukiendelea kwa ajili ya kumaliza ibada yetu. Yupo binti mmoja anaitwa Helena Zedekia, yupo? Helena? Amina, basi yupo. Wale wanaomfahamu watamsalimia. Alikuwa pale kwetu Frelimo, niko naye hapa. Kwa sababu ni mlezi, huwa anapenda kufuatilia mtu asipoonekana.
Nafuatilia yuko wapi, lakini nilipomtafuta akasema niko Ikonongo kwa Mchungaji Elizabeth. Nikasema basi uko mahali sahihi sana. Basi tufungue Biblia zetu, twende tupitie maneno ya Mungu. Tuanze na kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Tutakuwa na mistari mingi kidogo kutokana na muda utakavyoruhusu.
Ni waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya kwanza na
Mstari wa 9 na ule wa 11.
mstari wa 9 na mstari wa 11. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 11, mkiwezeshwa kwa uwepo wote
Uwezo. Kwa uwezo.
mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira ya kila namna na uvumilivu.
Saburi. Saburi.
Imeandikwa uvumilivu.
Umesema ya tuongeze wa 12 pale, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Leo tutakuwa tukienda kuongea kitu kinachoitwa wajibu. Tutaenda kuongea wajibu. Kwa hata kama tutakuwa tukitembea huku na huku, lakini concentration yetu itakuwa kwenye wajibu. Sote ni Watanzania, tunaelewa Kiswahili vizuri. Wajibu ni neno zuri tu ambalo lina uzito wake, ambalo limezaa maneno mengi, limezaa kuwajibika hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tukitembea kuangalia neno wajibu. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Haleluya. Niseme tu kwamba katika maisha hasa tufanye si wanadamu, yamejazwa na wajibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yamejazwa na wajibu. Yaani kila mtu ana sehemu ambapo lazima anawajibika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya wanafunzi wanawajibika katika kusoma kwao. Wafanyakazi wanawajibika katika ofisi zao. Wafanyabiashara ndio zaidi. Si tuliookoka ndio zaidi. Haleluya, tumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wote katika maisha yao wamejawa na wajibu. Sasa pale ambapo tunafanya wajibu wetu vizuri, tunapofanya wajibu wetu au tunapowajibika vizuri, matokeo yake yanakuwa mazuri zaidi. Haleluya. Kwa lugha nyingine tunapata matokeo chanya. Lakini pale ambapo wajibu wetu unakuwa mbovu, matokeo yake yanakuwa hasi, yanakuwa si mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tuliposoma habari za hii katika Wakolosai, ni kanisa ambalo haya maneno yaliandikwa na Paulo akiwa na kina Timotheo. Sasa Paulo alikuwa ni mtu ambaye anaanzisha makanisa, halafu anakuwa na wakati anasikia kanisa fulani linaendeleaje, linafanyaje. Kwa hiyo hapa akawa amesikia jinsi hili kanisa la Kolosai lilivyokuwa lina sifa nzuri. Lilikuwa na sifa ya upendo ukisoma huku nyuma. Kwa Kwa hiyo vile waliposikia habari ya kanisa zuri la Kolosai, basi Roho wa Mungu akawatuma, akaweka mzigo ili waweze kuliombea kanisa la Kolosai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaweka Roho Mtakatifu akaweka mzigo ndani ya kanisa, ndipo wakasema kwamba toka waliposikia zile habari njema au sifa njema za kanisa la Kolosai, hawakuacha kufanya maombi na dua. Haleluya. Kwa habari ya kanisa la Kolosai kwamba wajazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote pamoja na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Vitu ambavyo hivi ni vitu vya muhimu sana katika maisha yetu sisi tuliokoka. Kwamba pamoja na kuokoka lazima tujazwe na maarifa. Lazima tuwe na maarifa ambapo maarifa yatatufanya tumjue Mungu sawa sawa, na kisha tutajua vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo sasa tutakuwa na wajibu katika kuyafanya hayo, ndipo pale ambapo hata maisha yetu au vile ambavyo tunavikusudia tunavipata kwa wepesi. Haleluya. Kwa sababu tu niwaambie kanisa la Mungu kwamba kuokoka tu si kwamba imetosha. Sasa tumisha Mungu, ile kuokoka tu ni kama ufunguo, ni kama daraja tu la kumjua Mungu na hivyo. Lakini baada ya kuokoka kuna kazi kubwa ya kufanya. Kuna kazi kubwa ya kufanya tena kwa bidii. Yaani tutimize wajibu wetu sawa sawa, ili kwamba kile ambacho Mungu alikikusudia katika maisha yetu tuweze kukipata. Haleluya, takatifu wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo sasa anasema pale katika mstari wa 11 anasema kwamba mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna, uvumilivu pamoja na furaha. Kwa hiyo yote haya yalikuwa ni maombi ya kina Paulo na kina Timotheo kwa kanisa la Kolosai kwamba ni kweli mtaenenda katika wajibu, mtatimiza haya na haya, lakini pamoja na hayo kuna nguvu ya uwezesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya kutuwezesha. Si kwamba tutatumia akili sana, tutatumia mitulinga katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Isipokuwa mtu ukishaokoka ukajazwa Roho Mtakatifu, kunakuwa na nguvu ya kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ya uwezesho ambayo Mungu mwenyewe anaiachilia kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tu niwarudishe nyuma. Si kawaida sana katika maisha ya dunia. Si kawaida sana mtu kurukaruka bila kulewa. Sawa watumishi wa Mungu? Sawa watumishi wa Mungu. Sio rahisi sana. Yaani utakuta huko nje hawezi kufanya vitu pasipo kuharibu akili zao. Lakini sisi tuliokoka sasa, kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu, anatuwezesha, ameweka yale makusudi yake ndani mwetu. Ndio maana unakuta watu tunacheza sana, tunajiachilia mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo yote hayo ni matokeo ya ile nguvu ya kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, takatifu wa Bwana. Kwa hiyo sasa bado yakawa ni maombi ya watumishi wa Mungu juu ya kanisa la Kolosai, juu ya kanisa la Ikonongo, juu ya kanisa la Frelimo, kwamba wajazwe kuyajua mapenzi ya Mungu, wajazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote pamoja na ufahamu wa rohoni. Hapo ufahamu wa rohoni ndipo ambapo pana ni kitu kipana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ni kitu ambacho kinatusaidia kwamba chochote tunachokiona lazima tukichukue katika roho. Vinginevyo kuabudu kwetu, wokovu wetu tutakuwa na shida sana. Kwa sababu kwa mfano katika maisha halisi sasa hivi kila kitu Kila kitu katika tukiondoa katika neema ya kuokoka, kila kitu ni kigumu, si ndio watumishi wa Mungu? Huo ndio uhalisia. Lakini sasa ufahamu rohoni unatuzuia tusione hivyo. Sijui kama naeleweka. Yaani hali halisi iko hivyo. Au ni sana kusemaje kwamba kama katika tunavyofundishwa mambo ya imani, unakuta kabisa umetaitiwa unaumwa. Lakini ufahamu wa rohoni hautakiwi ukiri kwamba unaumwa. Naeleweka sawa sawa? Yaani unakuta una shida, lakini ufahamu rohoni lazima ukiri tofauti. Ukiri tofauti na ile hali ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo ambapo tutaenda kumpendeza Mungu, tutaenda kumfurahia Mungu wetu. Ni hali halisi katika ulimwengu wa macho, pale ambapo unapoona hali inakuwa tofauti. Na labda nikwambie kitu kimoja kwamba Biblia imeandika usiogope nyingi sana, si ndio? Imeandika usiogope nyingi mno. Maana yake nini? Katika hali ya kawaida kuna vitu vya kuogopesha. Ndio maana Mungu akaandika usiogope nyingi. Tunaelewana kanisa? Vinginevyo kama kusingekuwa na vinavyoogopesha, kwa nini andike yote haya? Angeandika usiogope chache atakamaliza. Lakini kwa sababu najua kwamba wanadamu tumewekwa katika ulimwengu ambao umekaa kwa miaka mingi katika mikono ya shetani. Kuna vitu vingi sana ambavyo shetani ameshavipandikiza mpaka akili kubadilika ikajua kwamba yupo Mungu anayeokoa, sio kitu kidogo. Na yote ni kwa sababu ya nini? Shetani alishakaa sana duniani muda mrefu sana kuliko mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunafahamu Yesu amezaliwa miaka 2025 iliyopita, si ndio? Lakini dunia hii ipo miaka mingi sana, si ndio? Tunakubaliana watakatifu wa Bwana. Kwa sasa ina maana wakati wote ule kabla Yesu hajaja, shetani alikuwa na mamlaka sana juu ya dunia. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Na mimi nilipookoka siku moja nikasikia mhubiri anafundisha habari zile za yule mwanamke mchawi aliyempandisha Samuel. Wangapi wanafahamu habari hiyo? Amina. Yule mwanamke mchawi nyakati za Sauli alimpandisha Samueli. Nikasema inakuwaje sasa Samueli mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii mkubwa kabisa anapandishwa na mwanamke mchawi? Kumbe wakati ule kabla ya Yesu kufa, shetani alikuwa bado ana mamlaka sana. Angeweza kufanya chochote. Ndio maana nyakati zile uchawi ulikuwa yani ilikuwa ni uko viwango vya juu sana, kwa sababu ya dunia kuwemo katika mikono ya shetani muda mrefu. Na ndiyo maana kutokana na hali hiyo sasa sisi ambao tumeokoka ni Mungu tu ametusaidia. Lakini katika hali halisi au katika namna nyingine, yani dunia ni giza sana, ni giza ambalo limepitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaweza tusielewe kwa sababu ya kukaa mji kama wa Iringa. Lakini nasikia hata Iringa ni siku hizi. Zamani nako kulikuwa giza lake lilikuwa ni zito sana. Kwa sababu ya nini? Ya wale wakuu wa giza, mamlaka ya zile falme, wakuu wa anga. Yaani mahala ambapo hapana injili au hapana neno la Mungu, unakuta hali ya hewa si salama sana. Haleluya, takatifu wa Bwana. Miaka iliyopita sisi tulikuwa na bahati ya kwenda Malawi kupeleka injili kule. Na nchi ya Malawi ni mojawapo ya nchi ambazo wafalme wa anga wako juu sana. Yaani kule ni uchawi kwa kwenda mbele, machifu ndio wametawala sana. Kwa hiyo hata ukifika kule, yaani kabisa una feel, unasikia kabisa kwamba hali tofauti na Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nachotaka kusema nini? Kwamba jinsi ambavyo shetani ametawala muda mwingi sana duniani, ndivyo ambavyo ule uwezo au wepesi wa kumjua Mungu ulikuwa ni mdogo sana.
Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Ndio maana ukuta hata wakati wa Yesu, Yesu ambaye ni mwana wa Mungu kabisa, anasema kwamba mahali pengine hakufanya miujiza mingi kwa sababu hawakumwamini. Tunaelewa na watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kabisa na uungu wake, lakini anaona hapa hapana. Kila akisema hivi watu hawaelewi. Yaani ile nguvu ya giza au wakuu wa giza wale wametawala sana kiasi kwamba wakawa hawaelewi kitu. Kwa hiyo ni neema tu kwamba sisi Mungu ametujalia tumeyajua haya. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa tusiishie kujua tu, tuwe na wajibu katika kutenda yale ambayo tumeyafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema ni kwamba ni kweli umeokoka, lakini usirelax kwamba kwa vile umeokoka yatosha. Hapana, kuna wajibu wa kufanya. Haleluya. Na kadri tutakavyoenda mbele tutaona kwamba haya ndivyo yalivyo. Basi tutaongeza andiko jingine. Twende katika kitabu kile cha Mathayo. Kutokana na muda tutasoma kitabu cha Luka ambacho taarifa zake zinafanana hapo tutakaposoma. Ni habari za yule mfalme aliyewekeza talanta akawa anasafiri. Nitakuonyesha kitu. Ni Luka sura 19 mstari wa 11 mpaka ule wa 11 mpaka 26. Msomaji wetu naomba usome.
Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 11, Biblia inasema,
Ndio.
waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara moja. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hadi nitakaporudi. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. 17 Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. 18 Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia, huyu naye wewe uwe juu ya miji 5. 20 Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka salama katika kitambaa, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, wachukua usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitawahukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, nichukuae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. 23 Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? 24 Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. 26 Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. 27 Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale Waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Mwisho ulikuwa 26. Amina. Mwisho ulikuwa 26, basi sawa. Ya basi tuombe kwa ajili ya maneno ya Mungu. Amina. Basi tunaona hapa habari za huyu mfanyabiashara, Biblia imemwita kabaila, aliyewapa hawa watu ili wafanye biashara kwa fedha zake. Sikupenda kusoma kitabu cha Mathayo ambacho kina habari kama hizi katika ile sura 25 kwa sababu ya hapa ambapo Luka amepasema vizuri sana. Mstari wa 13 pale anasema akaja akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akamwambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Haya maneno Mathayo hakuandika. Sasa kwa nini nimetaka haya? Utakuta kwamba katika huyu mtu kuwapa fedha, unakuta kwamba kulikuwa na upinzani. Kulikuwa na upinzani katika wao kufanya ile biashara. Yaani kwamba mambo hayakuwa mepesi kama ambavyo alitamani. Haleluya, takatifu wa Bwana. Kwa hiyo na sisi ni vile vile kwamba tunapokuwa tumeokoka kuna upinzani. Kwa hiyo lazima tukae katika kutimiza wajibu wetu ili kwamba kuweza kupingana na ule upinzani. Kwa maana kwamba wokovu wetu sio mwepesi kama tunavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wetu sio mwepesi kama tunavyofikiria, kama huyu tu alivyowapa wale watu kwamba wafanye biashara. Lakini anasema baada ya yeye kuwapa mafungu 10 akawaambia fanyeni biashara, lakini watu wa mji wake walimchukia. Walimchukia kwa sababu akasema akatuma wajumbe kumfuata na kusema hatutaki huyu atutawale. Kwa hiyo sasa wewe fikiria, yani hapa maana yake nini? Mtu ametoa pesa kwamba afanye biashara katika sehemu ile, na kisha kwamba baadaye angekuja kuwa mtawala wao. Lakini hapo hapo watu wanasimama kinyume naye, wanasema hatutaki utawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia katika namna nyingine hapa tunaongelea mfano wa Yesu jinsi alivyokuja. Kama tunavyofahamu alikuja yani kuleta mema, lakini bado watu wakamlipa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamlipa mabaya, wakasema asulubiwe na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Kwa hiyo yote hayo ni jinsi ambavyo inaonyesha kwamba kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mioyo yetu kinakuwa na upinzani. Ule wokovu ambao Mungu amewachilia ndani yetu unakuwa na upinzani. Kwa hiyo lazima tufanye wajibu wa makusudi ili kwamba tuweze kwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa, bila kujalisha kwamba kuna upinzani, kuna chochote. Ndio maana ile Kolosai amesema kwamba mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Kuna uwezesho, kuna nguvu ambayo inatusaidia sisi kutenda vile ambavyo Mungu amekusudia na akitarajia kabisa kwamba sote ambao tumeokoka, maana Mungu hana majaribio. Anapookoa anakuwa amemaanisha. Sawa, watumishi wa Mungu, anakuwa amemaanisha. Yaani yeye hana kwa mfano wale wanaosoma kuna sijui mazoezi sijui nini. Yeye anapokuokoa anakuwa amekuokoa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hawa wakapewa talanta, lakini tunaona baadhi hawakufanya vizuri. Maana yake Hawakuwajibikia zile talanta zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mmoja alipewa 10, aka struggle, akafanya biashara, akafanya hivyo, akapata zingine 10. Yule mwingine naye akafanya akapata 5. Lakini yule mmoja yeye akaficha. Biblia ndugu yangu pale imesema kwenye kitambaa. Lakini Biblia yangu imesema kwamba liweke kwenye leso. Yote ni sawa tu, sina shida. Nilikuwa nafuatilia sana ili Biblia yake isije kama ongea vitu ambavyo ni tofauti, lakini viko sawa sawa. Isipokuwa tu ni lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unaona huyo ambaye hakuwajibika mpaka alinyang'anywa na ile ambayo alikuwa nayo. Sasa tumisha Mungu alinyang'anywa hata ile kwa sababu hakuwajibika sawa sawa. Kwa hiyo na sisi watakatifu wa Ikonongo ni kweli tumeokoka, tunafanya vizuri, tunaimba, tunafanya kila kitu vizuri. Lakini hebu tuongeze wajibu katika huduma tunazofanya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Hata Biblia sehemu nyingine imesema kwamba Mungu hapendi mtu anayefanya kazi yake kwa ulegevu. Kwa hiyo hapa tu tunatiana moyo kwamba katika huduma yote tulionayo, basi hebu tufanye kwa wajibu wetu, tuwajibike. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu wajibu unazua vitu vingi. Wajibu unazua vitu vingi. Na ndio maana nasema hivi kwamba wewe kama umeokoka huko kanisani, hakikisha una kitu chochote ambacho unafanya kwa ajili ya Bwana. Usiwe ni mshirika tu unakuja unaabudu, watu wanaimbisha, tuna nani, unaondoka. Hapana. Hebu jiingize katika chochote kile ambacho kitakusukuma, kitakufanya usiwe yule yule wa kila siku toka Januari mpaka Disemba hamna badiliko lolote. Na hivyo ni vyepesi kwa hivyo kama utakuwa haujishughulishi na chochote ndani ya kanisa. Wewe hauko kwa baba, hauko kwa wanaume, hauko kwa mama, hauko kwa CGM, haupo kwenye kwaya, haupo president team, haupo. Hapo itakuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Itakuwa kazi. Kwa hiyo hebu jitahidi ufanye kitu ambacho kinakusukuma, yani kinakuwajibisha. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kinakuwajibisha angalau kwamba na wewe amka ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukiwa mwombaji pale utakapopiga goti na kwambia utaomba mpaka utaona muda hautoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na vile ambavyo Roho wa Mungu atakuwa anakupeleka kule, anakupeleka huko, anakupeleka kule, anakupeleka kule. Lakini kama hujachukua maamuzi, yani hata kuomba utakuwa huwezi. Ndio maana walio wengi unasema unaomba saa moja. Saa moja tunaomba nini? Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ile ufahamu wa rohoni haupo, lakini pia huna wajibu. Kwa sababu ukiwa na wajibu, Mungu ataweka vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataweka vitu vingi sana ambavyo utakuwa unaona kwamba hiki bado, hiki bado, hiki bado. Haleluya, tumshe Bwana. Kuna usemi wa Kiingereza unasema kwamba the necessity is the mother of invention. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umedhamiria kufanya kitu, Mungu ataweka ulazima. Sasa tumisha Mungu. Na ule ulazima sasa utasababisha kuzaa kitu fulani. Utazaa maono, utazaa kitu ambacho kitafanya lile jambo ambalo Mungu ameleta ndani yako liweze kupata mwelekeo chanya. Haleluya, takatifu wa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hawa watu wawili walifanya wajibu sawa sawa, lakini mmoja hakufanya wajibu. Haleluya. Lakini pia kwa kufupisha, twende moja kwa moja kwenye faida za kufanya wajibu. Faida za kufanya wajibu ni nini? Kwa nini tufanye wajibu? Tusome katika kitabu kile cha Mithali sura 8 mstari wa 30. Hapa ukisoma
Mithali sura ya 8 na mstari
wa 30.
wa 30, Biblia inasema hivi: ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, Ikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Niende mstari wa 31.
Hapana, inatosha. Hapo imeandika vizuri kabisa Biblia yako. Mungu akubariki. Unajua Agano la Kale si vyepesi kusema sema vingine isipokuwa Agano Jipya. Kwa hiyo hapo naona kwamba faida ya kuwajibika, unapendwa na yule unayewajibika kwake. Sasa tumishi wa Mungu, unapendwa na yule ambaye unawajibika kwake. Tunaona hizi habari ni habari za Bwana Yesu akiongelea kabla kabisa, yani hapa hata dunia haijakuwepo, lakini Yesu yeye akawa anafurahia dunia inayokaliwa na watu, hata kama dunia mtu alikuwa hajaumbwa. Nasema kwamba ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Yaani Yesu katika nyakati zile alikuwa bado anawajibika sana, kwa sababu tunajua Yesu ni Mungu, amekuwepo muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amekuwepo muda mrefu sana, alikuwa na Mungu kule. Kwa hiyo alikuwa ni fundi stadi mbele zake. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo unaona haya yote Yesu aliyasema kwa sababu alikuwa anawajibika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kama fundi stadi. Kwa hiyo hizi galaxy zote tunazoziona, nyota, milima, mabonde, wote ni ustadi wa Bwana Yesu. Wakati wa uumbaji anasema hiki kikae hivi. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaona anasema kwamba alikuwa ni furaha kwa Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo na sisi tukiwajibika, tukikaa vizuri, Mungu atatufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atatufurahia, wale tunaokaa nao watatufurahia, viongozi wenzetu watatufurahia, lakini pia hata watumishi wa Mungu watatuona tuko upande wao, tunasaidiana nao. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Tutakapowajibika, hata wao kazi yao haitaonekana kuwa mzigo. Lakini kama kila mtu akikaa kivyake, hakuna waombaji, hakuna wanaofanya usafi, hakuna hawawezi, watachoka na badala yake wataona kazi ya Mungu kama ni adhabu. Sawa, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hebu tutumike, kwa sababu tunapotumika tunaona Yesu wakati alipokuwa akifanya haya alikuwa furaha mbele za Mungu. Unafikiri Mungu akikufurahia itakuwaje? Itakuwa ni kitu kizuri sana kufurahiwa na Mungu, si ndio watumishi wa Mungu? Yaani utakuwa ukipiga magoti hupendi kuinuka. Napenda uombe tu, labda majukumu ya dunia ndio yanatuambia kwamba tumechelewa kwenda mahali fulani. Lakini kuwepo mbele za Mungu ni kitu kizuri sana. Lakini pia unapata kibali mbele za Mungu. Ukiwajibika unapata kibali mbele za Mungu. Tunapata haya katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa 5 wa 6, kwa habari ya Hezekia. Hezekia aliwajibika sana kwa sababu kama nilivyosema kwamba sisi tuna vitu vingi sana. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana ambaye Biblia imesema kwamba alimtegemea Mungu sana. Lakini ukafika wakati akaugua, Mungu akampelekea nabii Isaya kwamba akamwambie Hezekia atengeneze mambo yake kwa sababu hatapona atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Lakini tunaona Hezekia alikuwa na roho wa ufahamu. Akasema hapana. Kwa nini nisikie maneno haya ya Isaya hata kama ametumwa na nabii, ametumwa na Mungu? Akataka kumsikia Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona sasa Hezekia anaingia kwenye wajibu, akasema hapana, kwa nini nife? Na mind you, wakati huo Hezekia alikuwa hajapata mtoto, sawa? Wakati anaugua alikuwa hajampata Manase. Kwa hiyo akaingia kwenye wajibu akasema hapana, kwa nini nife wakati huu? Basi ndipo tunaona Biblia inasema kwamba aligeukia ukuta akaomba sana. Alipoomba sana, Mungu kasikia maombi yake, ikabidi tena Isaya atumwe kamwambie kwamba nimesikia maombi ya Hezekia na badala yake hata kufa, badala yake nitamwongezea miaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi yako. Kwa hiyo yote haya tunaona ni matokeo ya wajibu. Kwa mfano kama asingewajibika alikuwa afe, si ndio watumishi wa Mungu? Angekufa, I tell you. Kwa hiyo hata sisi ili mambo yasituharibikie tuna sehemu ya kufanya. Angekuwa Hezekia tu angejikana akasema mimi si nimeokoka, ngoja tu ni relax ndio vitakavyokuwa.
Lakini akaona hapana, kwa nini nife? Nani anayependa kufa leo? Hayupo anayependa kufa, si ndio? Kwa hiyo kama Hezekia naye hakupenda kufa nyakati zile, akawajibika, akamlilia Mungu, kama vile ambavyo na sisi tutaweza kuchukua hatua ya kumlilia Mungu, na hatimaye hata yale ambayo ameyazungumza akayahirisha na maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hiyo ilikuwa ni nyingine kwamba ukiwajibika basi unapata kibali. Lakini pia hapo hapo kwamba ukiwajibika una maombi husikiwa. Kupata kibali na kusikiwa kwa maombi haviachani sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Tunaona kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume sura 12, Yakobo ameshikwa na Herode akauawa. Herode akaamua kuwafurahisha Wayahudi, akamuua nani? Yakobo. Kana kwamba haitoshi, akamshika na nani tena? Na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi Petro amefungwa kule ndani ili amtoe baada ya Pasaka kuisha, lakini tunaona kanisa linaingia kwenye wajibu. Wakasema kwamba is okay, Yakobo amekufa sasa na mwenzetu tena ameshikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nakwambia wasingefanya vile, Herode ile roho ya kuwaua watu wa Mungu isingeishia kwa Petro, angechukuliwa mwingine, tangeshikwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kanisa likaingia kwenye wajibu, akasema hapana, tunaye Mungu ambaye anajibu maombi yetu. Ndipo wakaingia kwenye maombi katika ile nyumba ya yule Mariamu mama yake na Marko au John, wakaomba. Tunaona usiku wa manane Mungu anamtuma malaika anaenda kumtoa nani? Kumtoa Petro gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kutokana na nini? Kwa vile kanisa liliwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa liliwajibika mpaka Petro ambaye naye ilikuwa auawe kama Yakobo, lakini tunamwona Petro anasalimika, anaenda kule ambako alikuwa akifanya maombi na baadaye akaenda maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini kitu kingine, unapowajibika unapata uzima.